Simba, Simba, usawa, haki na ukweli. My party, my choice. Weta. Simba, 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 usawa, haki na ukweli. My party, my choice. Weta the sixth.
On behalf of Bungoma County residents, to thank the President of the Republic of Kenya for upgrading Bungoma County Referral Hospital from level 5 to level 6. This means that uplifting this means that we'll get the better healthcare services and there will be minimal referrals where people can go to MTRH to seek for those services. They are now available in our level 6 hospital. Thank you so much. And I want also to thank the Speaker of National Assembly together with the county government of Bungoma. If there were not their effort, we could not have gotten this. Thank you so much.
We want to thank, first of all, our speaker for giving the right leadership in this country and on matters of local politics. Yesterday, the cabinet approved the elevation of Bungoma Level 5 Hospital to level 6. I want to thank the President of Kenya for giving us, the people of Bungoma, such an opportunity, because it elevates the status of Bungoma County to a national level. The former CS, Madam Deborah Mulongo, played a key role in elevating Bungoma level 5 to level 6, and this shows the level of determination and the level of hard work that she has been doing in the ministry she was holding before, because she is a former CS for health, and in the short period she was a CS for health, she has done so many projects, and elevating Bungoma to level 6 hospital is the biggest achievement.
Nataka kushukuru Rais akiwemo na spika wetu wa National Assembly Mheshimiwa Moses Wetangula, senator wa jimbo la Bungoma, governor, mama county na viongozi wote wa Bungoma kwa kushirikiana ambao wamefanya ili kuelevate Bungoma County Referral Hospital kuwa level 6. Hospitali hii wakati imekuwa elevated itasaidia pakubwa katika afya ya watu wetu. Mnajua vizuri kwamba tumekuwa na changamoto mingi za madawa, na kwa sasa imekuwa elevated, tutakuwa na madawa ya kutosha, tutakuwa na vifaa vya kutosha kuhudumia watu wetu kiafya. Nataka kuwashukuru kwa sababu tutapunguza vifo vya watu wetu wakati wanaenda kupata huduma hizi ambazo zinakuja karibu na sisi, ambazo zilikuwa zinapatikana huko Eldoret, zinapatikana Kisumu, zinapatikana kwingine. Leo hii watu wetu hatutakuwa na vifo vya ghafla, watu wetu watapata huduma ambazo walikuwa wanazipata huko mbali kwa hapa kwa ukaribu. Nataka niwashukuru viongozi na niwarai waendelee kupigania watu wetu sawia katika nyanja zingine. Asante.